Alikuwa na kundi lake, alikuwa na kundi lake la watu wabaya. Kwa hivyo shetani hakuwangi peke yake. Mpendo, nakutia moyo nikikwambia kwamba usione mapito unayopitia yanakumaliza, hayatakumaliza. Mungu yupo, atakupigania. Mungu atafanya urejesho. Vitu vyako sasa vinarejea. Kila kitu ambacho ulipoteza kinarejea. Hata utapata vitu extra ambavyo hukutarajia. Utalia machozi na haitakuwa machozi ya huzuni, itakuwa ni machozi ya furaha. Ni kwa sababu Mungu amekupigania. Miaka yote ambayo umepitia shida, miaka yote ambayo umekataliwa, miaka yote ambayo watu wamekucheka, miaka yote ambao majirani ukipita wanakurusha mate, wanakupigia mdomo kwa sababu unanuka, unanuka shida, unanuka uvundo wa magonjwa, unanuka uvundo wa taabu. Leo hii Mungu atakupanguza, hiyo uvundo itaondoka. Wewe Mungu atainua maisha yako, ni kwa sababu ya uaminifu. Wacha tuombe. Nataka useme ya maneno yako. Bwana Yesu, naja mbele zako, natubu dhambi zangu na makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, liandike katika kitabu cha uzima, na okoka leo na kuamini. Mungu akubariki sana. Wacha tuombe. Mungu ainue maisha yako na kubariki kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Naombea mtazamaji, Mungu wetu muinue, bariki maisha yake, mtakase kuanzia leo. Baba, unamshughulikia, unampigania kwa jina la Yesu Kristo, nimeomba na hata kuamini. Mungu akubariki sana na kutende mambo yaliyo mema.